Msifu Mungu leo katika roho na kweli, palipo na umoja, Bwana ameamuru baraka. Amen. Naomba Judith apewe maiki. Mwanafunzi wa chuo cha kupanda makanisa yuko wapi? Filimu napewe maiki. Nina maandiko ya kutosha na Bwana amenipa neno kubwa. Nitahubiri kwa muda sio mrefu sana, mpaka saa utakuwa umeshaondoka. Kwa hiyo nivumilie kwa muda huu ambao uko mbele yetu. Lakini pia tunaagana nikielekea safari ya Dodoma kwenye baraza la halmashauri ya baraza la uangalizi. Inabidi nikuachie neno. Sema amen. Nikitoka Dodoma tunaelekea Tanga, Korogwe, na mkutano wa wiki nzima. Hapo nahitaji maombi yako zaidi. Aliyenialika anasema huku kuna mapepo ya kutosha, jiandae. Na mimi nikasema Yesu amenitangulia. Nitaenda na wanawake wote, wote nitaenda nao, wote tutaenda Korogwe. Tawaambia baadaye tunaendaje. Wanaume nao watakuwa na jukumu lao. Kitabu cha Yohana Mtakatifu tutasoma mstari sura zote alafu tutaketi. Kwa naomba uvumilie. Naomba watoto wawe na control mwalimu mkuu. Kule ofisini kwangu watoto waende. Lakini pia ninaomba sana, sio muda wa kucheza watoto. Ni muda wa kulishwa neno. Kwa hiyo walimu, hata kama watu watakaa pale waende. Mimi nasoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza, sura ya pili, sorry, mstari wa kwanza mpaka 11 na Zaburi ya 137 mstari wake wa kwanza. Kumbuka ibada yetu inarushwa live pia. Unaweza kukuta utaingia kwenye Facebook, utaingia kwenye nini hapo utakutana kwenye YouTube, utakutana na mahubiri yetu. Lakini pia Mwanzo 26 Judith atasoma mstari wa 12 hadi wa 23. Utasoma kwa haraka. Unayeandika andika 26 Mwanzo 12 23. Filimon Gaga Kutoka 14 mstari wa kwanza hadi 12. Kutoka 14 mstari wa kwanza hadi 12. Naomba tuende kitabu kile cha Yohana. Takuruhusu muda si mrefu keti. Injili kama ilivyoandikwa na Luka, Yohana Mtakatifu. Anasema na siku tatu palikuwepo na harusi huko Kana ya mji wa Galilaya. Naye mamaye Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia. Hebu sema ikawatindikia. Na tafsiri nyingine ikafanya nini? Wakaishiwa. Mamaye Yesu akamwambia, yaani yule Mariamu yule, hao watoto watulia wanaotembea tembea hapa, na naomba sana mashemasi wasimruhusu hapo, rudishieni hilo gate, baraka itaifuta inani. Nahitaji hawana divai. Mstari wa 4, Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia, saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuweko huko na mabeleshi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Uyahudi kutawadha kila mmoja lapata dinari nzito 2 au 3. Yesu akamwambia, jalizeni mabeleshi maji, nao wakajaza hata juu. Akamwambia, sasa tekeni mpeleke kwa mkuu wa meza. Wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoonja yale maji yalipata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi, akamwambia. Kwa nini narudia hapo? Ni Aidan amesababisha nirudie. Kwa nini narudia hapo? Ni Aidan amesababisha nirudie. Wakajibu walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwita wa kwanza na akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huu wa ishara. Hebu sema mwanzo wa ishara.
Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake na wanafunzi wake wakamwamini. Nitamaliza na Zaburi. Judith, karibu some. Utuambie kitabu gani unakisoma, unasoma kwa haraka.
Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 mpaka 23. Neno la Bwana linasema, mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara 100 zaidi. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku ya Abraham babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza udongo. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichukua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Abraham babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Abrahamu, naye akaviita majina kufuata majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi.
Rudia tena, rudia tena hapo. Kisima ambacho hakijagombaniwa, Rehobothi. Twende.
Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda huko hapo mpaka Beersheba.
Asante. Karibu Filimon Kutoka.
Kutoka sura 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Twende haraka.
Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi kati ya Migdoli. Atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda jeshi na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanda. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri?
Hayo maneno yasikilize sana. Anasema Musa, je, tuendelee.
Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tuje tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hilo silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope,
Msiogope, simameni tu
simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo,
mkaona wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Watoto wa Mungu aseme amen.
Amen.
Watoto wa Mungu aseme amen.
Amen.
Kwa kitabu cha Zaburi nimaliza, tunasema katika Zaburi ya 137 mstari wake wa kwanza una mstari kama 9, nisome vichache tuwezekana tamaliza. Nasema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Narudia tena, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Katika miti yake, katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, tulivitundika vinubi vyetu, maana huko walituchukua mateka, walituchukua mateka, wakataka tuwaimbie, na walituonea, walitaka furaha tuwaimbie baadhi ya nyimbo za Sayuni. Mstari wa 4, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu ugandamane na kaa la kinywa chako lisipokukumbuka. Nilipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Bwana asifiwe. E Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu, na kadhalika na kadhalika. Bwana ayabariki maneno yake. Nisaidie kusema amina unapoketi. Sema amina tena. Nina ujumbe unaosema usiogope unapoingia nyakati mpya. Aha, usiogope unapoingia nyakati mpya. Narudia tena, usitie shaka, weka vizuri, unapoingia kwenye nyakati mpya. Kuna nyakati mpya. Asante mzee wangu wa kanisa kwa kunielewa. Nasema tena, usitishwe na chochote unapojikuta umeingia kwenye nyakati mpya. Kwenye maisha tulionayo, nyakati zipo. Nasema tena, katikati ya maisha yenye pande mbili, upande wa kawaida ambapo tunashuhudia familia kina Ngowi wakimshukuru Mungu, upande wa pili tunashuhudia kanisa la Mungu, unaitwa upande wa kiroho. Kila tunapoamka leo tunakutana na nyakati mpya. Kama ni amina, sema amina. Lakini ukweli ni huu, katika nyakati mpya nimesema jambo la kwanza lazima ufahamu. Jambo la kwanza lazima ufahamu, katika safari ya maisha yetu, si kila nyakati mpya zimelenga kukuangamiza. Sio kweli. Sio kila majira mapya unayokutana yamelengwa kukuangamiza. Ni inawezekana kama ni majira ya shetani ama nyakati za shetani. Sawa sawa na Yohana 10 mstari wa 10 nasema mwizi amekuja kuiba na kuchinja, lakini Yesu amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Hayo ni majira. Sema amina. Inawezekana kuna majira unapita ambayo shetani amekuja ili kuiba na kuchinja na kuharibu, lakini kuna majira yako upande wa pili. Anakuja Yesu ili uwe na uzima, ili uwe na uzima. Halafu uzima sio kidogo, uwe na uzima tele. Na mimi nakutakia neema ya Bwana, upite kwenye majira mapya, usiyasukumie majira mapya bali kana kwamba ameruhusiwa tu na adui. Kuna majira mengine Mungu anayaruhusu tuyapitie. Kuna nyakati zingine Mungu anaziruhusu tupitie. Tukishapita kwenye hayo majira, tunakuwa watu wa tofauti, tunakuwa watu wa imani, tunakuwa watu wa viwango, tunakuwa watu shujaa, tunakuwa kina Daudi, tunawaondoa kina Goliathi, tunakuwa kina Daudi wanaotegemewa. Kuna majira ambayo Mungu huruhusu tuyapitie. Sema amina, sema amina. Nimesoma maandiko haya, Biblia inaniambia wakati Yesu amealikwa harusini, alipoalikwa harusini kukawepo na majira ya kwanza kualikwa harusini. Majira mapya yanakuja, wakati wa harusi umefika. Na mimi nakuombea asubuhi ya leo, wakati wa pili ukaribie, wakati wa pili ukaribie. Hujanielewa? Kuna wakati wa pili, kuna wakati wa pili. Hata kama ulikosea, kuna wakati wa pili uko mbele yako. Lazima usimame imara, lazima usimame imara. Sema amina. Alafu kaingia wakati wa tatu, majira wakati wa tatu. Yesu yuko harusini, Yesu yuko na mama Majira ya tatu, divai ikaondoka, divai ikaisha. Inawezekana kuna vitu vimeisha. Nina habari njema, yako majira mengine. Nina habari njema, vilivyopotea vinaweza rudia, vilivyoisha vinaweza zaliwa tena. Kuna nyakati zinakuja, hata kama divai imeisha, hata kama divai imeisha, kuna neno la asubuhi ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Mariamu anaenda kwa Yesu, anamwambia mama Yesu, wametindikiwa divai, hawana divai. Yesu anamwambia, nina nini mimi nawe mama? Saa yangu haijakaribia. Maana kunahitaji majira yaliyo sahihi, yaliyo sahihi ya Mungu wa kweli, ya Mungu wa kweli. Hayo majira nayaachilia kwako, hizo nyakati naziachilia kwako, hizo nyakati naziachilia kwako. Unaisahau aibu yako, unaisahau aibu yako, unavikwa heshima, unavikwa heshima. Sema amen. Kama ni amina, nitikie amen. Wasikutafute mahali ambapo divai imeisha. Waambie msitafute mahali divai imeisha. Hapo sio kwangu, hapo sio kwako, hapo sio kwako. Kuna mahali lazima uende zaidi ya divai kuisha. Nisikilize, kuna mahali lazima uende zaidi ya mahali divai imekoma. Nisikilize mpendwa, yule mama alijua, akamwambia, akapata ufunuo ghafla, akawaambia wanafunzi wake, lolote atakalowaambia lifanyeni. Walokole tuchangamkie kulifanya maagizo ya Mungu. Haijalishi kuna upinzani kiasi gani, haijalishi kuna adui amesimama kiasi gani, tukilitii neno la Jehova, tukilitii neno la madhabahu, kuna jambo linabadilisha historia ya mtu, kuna jambo linabadilisha historia ya mtu, kuna jambo linabadilisha. Lolote atakalowaambia lifanyeni. Haya. Na mwanaume akawaambia hivi, kuna mabeleshi hapa yamejaa maji, akawaambia tekeni. Ilikuwa ni kawaida Wayahudi wako pale ili kutawazia yale mabaji yalikuwa bado hajasafishiwa watu, wakaambiwa muyabebe mpeleke kwa mkuu wa meza. Hapo ndipo nakuombea neema ya Jehova, hata kama huoni kwa macho ya damu na nyama, wenzako tunaona katika ng'ambo ya pili, tunaona kwenye majira ya pili. Come on, tunaona kwenye majira ya pili. Sikuoni kama umeishiwa, ninakuona kama mtu aliyeteka maji, ameteka maji, anakuja madhabahuni, ameteka maji, anakimbizana madhabahuni. Wakati ameteka maji, Biblia yangu inaniambia ghafla ikawa divai, ikawa divai, ikawa divai, ikawa divai. Vilivyoshindikana vinasikia leo, vina masikio leo. Ninakuombea nyakati mpya, ninakuombea nyakati mpya, ninakuombea nyakati mpya. Mkuu, sema MC, siku alishangaa. Nenda kashangaze watu, majirani zako watashangaa, waliokuacha na sendo sendo za kishamba shamba watashangaa umevaa kokoo na mafengelee, halafu nakaufunguo kagari, halafu nasema yo no yes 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 no, unaongea kichina kichina. Wacha nikwambie, Bwana anakupeleka kwenye majira mengine. Anasema nashangaa, wengine wanaanza na divai iliyo nini, iliyo njema, halafu nakishalewa wanaleta divai iliyo fesi fesi. Wewe umewekaje mpaka dakika ya mwisho? Halafu ile ya mwisho ina bora, ina ubora zaidi. Aya, ina ubora zaidi. Unakoelekea kuna ubora zaidi, unakoelekea kuna ubora zaidi, unakoelekea kuna utukufu mkubwa zaidi, unakoelekea. Nimetumwa asubuhi ya leo nikwambie kuna utukufu. Haya, kuna heshima zaidi, kuna viwango zaidi, kuna kucheka zaidi. Kama Ulimwengu wa roho wanaotundika majaruba wakati wa sherehe. Biblia inasema wakafika Israeli wakatundika vinanda, wamekata tamaa. Wewe hata kama tone la damu ya mwisho. Wapenda wa Kenya, mimi sio mpenzi sana wa mpira, lakini mnajua wachezaji wa mpira juzi Kenya walicheza na Angola wakabananishwa. Kwanza chapu chapu tu akatolewa kadi nyekundu mchezaji wa Angola, Balaa kutaniunga mkono. Walibaki 10. Angola wana ngapi? 11. Jamaa wa Kenya, kwa nini angalia mpira mwanzo mpaka mwisho? Nilikuwa nasafiri kutoka Iringa kutoka kumzika shangazi, nikatua Mbezi hapo saa 12. Jamaa wakambananisha Mwangola, pamoja na kwamba wako wachache, wakasema tunalinda heshima ya taifa letu, tunalinda heshima ya taifa letu, kama vile Taifa Star wanalinda heshima ya taifa la TZ. Sema amina. Hakuna draw, hakuna kufungwa. Wanasema kuna hela za mama, wameahidiwa hela za mama, na yule waziri akasema mama ametoa milioni ngapi? Na mimi natoa kama mdau namba 2 milioni 20, na mimi natoa. Jamaa wakipigwa nakumbuka kuna milioni 20, we goli itaingia tu, acha wewe. Nataka nikwambie, ukinyanyaswa na shetani ujue Yesu alimshinda Kalvari, ujue Yesu alimshinda Kalvari. Akasema imekwisha, akasema imekwisha. Hakunyanyasa, hakunyanyasa, hajawahi shinda, hajawahi shinda. Tunashinda, tunashinda, na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda. Wakawambia tuimbieni nyimbo za Bwana. Jamaa hoi bin tabani, tuimbeje wimbo wa Bwana wakati wa utumwani? Mungu akikwambia imba, imba. Mtu wa kwenu hawezi na imbe. Nina imani juu ya kuimba, ninaamini juu ya uimbaji, ninaamini matendo makuu ya Bwana yanaweza kipindua pindua. Paulo na Sila wako gerezani, hawakusema wametutuma gerezani, mwe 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 mwe, wakasema Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Yakobo anasema mtu wa kwenu hawezi na imbe zaburi, ana moyo wa kuchangamka changamka. Hata kama biashara yako haieleweki, changamka changamka. Ukiwa nyumbani mwa Bwana, imba kama Muhehe, imba kama Mhehe, imba kama Mnyalukolo. Tuli mgati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma, tuli mgati mwa Yesu tukwinoma. Uko ndani ya Yesu wewe, uko ndani ya Yesu, uko ndani ya Yesu, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani. Alafu sio mshamba wa maandiko. Yesu akasema imekwisha. Imekwisha, imekwisha. Kunyanyaswa imekwisha, aibu imekwisha. Tunageuza kibao kinawaelekea wao, tunafanya U-turn hapa, tunageuka, tunageuka. Nataka nikwambie, kama ni kuimba, imba na kupeleka kwenye visiwa.